Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama we ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana, kwa sababu siku ya leo nimetengeneza video nzuri juu ya matunzo ya ngozi yetu kwa mwili mzima. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Okay, wapendwa, naamini kila mtu anatamani kuwa na ngozi nzuri, ngozi ambayo haina mabaka, ambayo haina madoa, ambayo haina mikunjo mingi. Yaani ngozi ambayo inavutia kwa ujumla. Na naimani kabisa kwamba mmetumia vitu vingi sana, bidhaa nyingi, lotion nyingi na vitu mbalimbali ambavyo maybe wengine vinakubali au wengine vinawakataa. Lakini leo nimekuja kwa kuwaletea kitu kinaitwa shea butter. Shea butter ni kitu cha asili kabisa ambacho kinaenda kufanya ngozi yako iweze kuwa nzuri, iweze kuwa laini, uweze kupata rangi moja, uweze kupendeza na ni asili kabisa, haichubui wala haina kemikali yoyote ile. Cha msingi tu rangi yako ulionayo ile itapendeza zaidi. Je, shea butter ni nini? Okay, basi shea butter ni jamii ya bata au siagi ambazo zinatengenezwa Afrika Magharibi, sana sana katika nchi ya Ghana. Ni siagi ambayo inatumika katika urembo kwa ujumla. Unaona? Shea butter ina virutubisho mbalimbali ikiwepo vitamini A, ina vitamini E, ina antibacteria, ina nini sunscreen effect. Yaani ina virutubisho mbalimbali ambavyo vinatumika katika urembo. Ndio maana makampuni mbalimbali ya bidhaa za ngozi na za nywele kutoka nchini Marekani wananunua sana shea butter kutoka Ghana. Na ndio maana hata lotion zingine ukinunua pale unakuta imeandikwa humo ndani kuna shea butter, au ukinunua hata mfano Cantu zile, kuna leave-in conditioner za Cantu zingine zimeandikwa pale shea butter. Kwa hiyo makampuni mengi ya huko Marekani yanapenda kununua shea butter kutengeneza lotion zao au product zao za ngozi na za nywele, kwa sababu shea butter ina virutubisho vyote muhimu katika urembo wetu wa mwili mzima. Kwa hiyo lakini kwa nini usitumie shea butter original ambayo haijachanganywa na vitu vingine yote yale, na ndio nzuri zaidi endapo utaitumia kama inavyostahili. Na mimi leo nimetengeneza hiyo shea butter. Unaona, ni shea butter original, shea butter ambayo inatoka Ghana, ambayo ina virutubisho vyote ikiwepo hiyo vitamini A, vitamini E, ina sunscreen. Sunscreen ni nini? Sunscreen ni ule uwezo wa shea butter kuzuia jua lisikupige moja kwa moja kwenye ngozi yako. Yaani ile miale ya jua isikuharibu ngozi yako, kwa sababu jua pia linaongoza kuharibu ngozi zetu. Unapopigwa sana na jua, basi ngozi lazima itapata madhara makubwa. Lakini unapotumia shea butter ina hiyo effect ya kuzuia jua lisikupige nini moja kwa moja, na pia ina antibacteria. Kama una matatizo mbalimbali ya ngozi, inaenda pia kusaidia kupambana na matatizo hayo. Kwa hiyo shea butter kwa ujumla inasaidia sana kwenye urembo wa ngozi zetu. Na zifuatazo ni faida kubwa za shea butter ambazo wewe utakuwa uzifahamu, na maybe utahamasika kuacha kutumia vipodozi vya kemikali vyenye madhara makubwa na uje kuhamia kwenye matumizi ya nini, ya shea butter. Okay, kabla kwanza haujaona hizo faida, nataka niwaonyesheni shea butter zilivyo. Shea butter yenyewe, shea butter kama shea butter huwa ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu ni butter, ni siagi. Na siagi yake sio ile siagi nyepesi nyepesi kama Blue Band, hapana. Inakuwa ni siagi ngumu kabisa, ni ngumu sana. Unaona? Hii hapa ndo, hii ndo shea butter yenyewe hii. Hii hapa. Yaani humu tumeweka ile pure ambayo haijapondwa pondwa ili kulainika. Kwa hiyo hii ndo shea butter yenyewe. Ni ngumu, unaona? Kwa hata nikibinya, yani mpaka hapa nimetumia nguvu nyingi sana. Unatoka bila kitu. Yaani ni ngumu kama jiwe. Kwa hiyo mpaka utumie nguvu nyingi, unaona? Hii ndo butter yenyewe. Ni ngumu sana, yani ni original kabisa. Lakini kwa sababu ya ugumu wake, unapokuwa unatumia inakuwa ni ngumu sana kutumia shea butter ikiwa ngumu hivi, si ndio? Kwa hiyo tunaichukua tunaimix. Hauchanganyi kitu chochote kile, lakini unachukua shea butter, unaiblend, unaiponda kwa kutumia ile mashine, unaisaga vizuri. Ukichanganya vizuri shea butter ni kama tu Blue Band wakati unatengeneza keki. Ukichukua Blue Band kwa bakuli ukaanza kuimix vizuri, inalainika. Na hii pia shea butter ukichukua kwa bakuli ukaanza kuimix vizuri, kuchanganya changanya hivi, inalainika. Kwa hiyo baada ya kuimix vizuri shea butter inakuja kuwa hivi, unaona? Inakuja kwa lotion kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Ukishaimix vizuri basi inakuwa hivyo, unaona? Inakuwa ni rahisi kutumia kwenye ngozi yako na pia kwenye nywele. Japo kuna wengine ambao wanapenda kuchukua zile shea butter ambazo ni ngumu kabisa original, yani ambayo haijapondwa pondwa, unaona? Lakini kuna wengine kutokana na ugumu wa matumizi yake hawapendi, wanapenda at least ambayo imerahisishwa kupondwa pondwa, imekuwa nyepesi kutumia. Hata mwenyewe napenda ambayo imepondwa pondwa sababu inakuwa ni rahisi sana kutumia. Kwa hiyo hivyo ndio shea butter zilivyo. Kwa hiyo tuende tukaone sasa hivi nini faida za kutumia shea butter kwenye ngozi zetu za mwili kwa ajili ya urembo asili. Okay, faida ya kwanza kabisa kutumia shea butter kwenye ngozi yetu ya mwili ni kwamba shea butter ina sunscreen effects. Maana yake shea butter inazuia miili yetu isipate ile miale ya jua moja kwa moja. Ambapo miale ya jua inapopata moja kwa moja inaleta madhara makubwa kwenye ngozi zetu za mwili, ikiwepo yani ngozi zinazofika, kupata matatizo mbalimbali ya ngozi, kujikunja na vitu kama hivyo. Lakini unapokuwa mpaka shea butter kwenda juani, basi ile miale ya jua haitokuaffect moja kwa moja. Haitokufanya nini? Hata kama jua unalisikia sana inakupiga, lakini ile miale ya jua inakutana na ile shea butter umeyopaka, kwa hiyo ngozi inakuwa haiharibiki moja kwa moja. Kwa hiyo hii hapo ni sifa ya kwanza ya shea butter. Hata kama wale ambao mnatumia vipodozi vikali, tena nyinyi ngozi zenu zimeharibika zaidi. Kwa hiyo mnapokuwa mnaenda juani, mkipigwa sana jua, hatimaye mkitoka juani mnakuwa wekundu, unaona? Lakini unapokuwa mpaka shea butter, hata kama ukienda juani hauwi mwekundu kwa sababu jua halikupigi moja kwa moja. Na hata kama hautumii vipodozi vya kemikali, ngozi yako ni laini. Unapoenda kwenye jua, basi jua linavyokupiga ngozi inaharibika taratibu taratibu taratibu, na baada ya miaka kadhaa utakuja kuona madhara ya hiyo nini jua linavyokupiga. Lakini unapokuwa unatumia shea butter, hata kama ukienda juani ngozi inakuwa ni nzuri. Shea butter inazuia nini ile jua lisikuharibu moja kwa moja. Kwa hiyo shea butter ni nzuri sana kwa wakubwa na kwa watoto. Watu wengi sana wanatumia shea butter kupaka watoto wao, na shea butter inafanya kazi vizuri sana kwenye ngozi za watoto wao. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kabisa. Okay, baada ya kuona hiyo faida ya kwanza ya shea butter, na faida ya pili ni kwamba shea butter ina antibacteria, sawa eh? Antibacteria ni kitu chochote kile ambacho kinapambana na bakteria kwenye miili yetu, si ndio? Kwa hiyo shea butter ina antibacteria, na kama mwili wako sehemu yoyote ule una bakteria, wewe una fungus na vipele, sijui nini nini, shea butter itaenda kupambana na hiyo shida, hatimaye utapata ngozi ambayo ni laini, ngozi ambayo ni smooth, zile bakteria ambazo zipo kwenye ngozi yako zitaisha. Kama una matatizo mbalimbali ya ngozi ambayo yanakusumbua muda mrefu, basi tumia dawa ambayo unatumia, lakini pia tumia na shea butter. Basi itapambana vizuri na utapata ahueni au utapona kabisa. Na pia kama una matatizo ya muda mrefu ya vipele vidogo vidogo, sijui vichunusi, ngozi haieleweki nini, basi tumia pia shea butter kwa sababu ina antibacteria. Ile antibacteria itaenda kupambana na wale bakteria walioko pale na ngozi yako itarudi kwenye hali yake ya nini, ya kawaida. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa nzuri ya shea butter kwamba ni antibacteria. Ndio maana hata watoto wadogo pia wanapakwa shea butter kwa sababu ina antibacteria. Sawa eh? Okay, basi faida ya tatu ya kutumia shea butter kwenye ngozi yako ni kwamba shea butter ina sifa ya kulainisha ngozi zetu. Inalainisha sana ngozi. Yaani unapokuwa unatumia shea butter, hata kama ngozi yako ilikuwa imeharibika vipi, imekakamaa vipi, unapozidi kutumia shea butter ngozi yako inakuwa ni laini kama ya kitoto. Unaona eh? Si shea butter, lakini hiyo pia ni moja ya sifa zake kwamba inalainisha sana ngozi. Yaani ngozi inakuwa nzuri, inapendeza. Sawa eh? Kwa hiyo yani kama umeshajaribu kutumia vitu mbalimbali, lotion mbalimbali, lakini bado ngozi yako haijakuwa laini kama unavyotaka mwenyewe, basi pia tumia shea butter. Itakusaidia sana. Tena tumia hizi pure from Ghana, nzuri ambazo zimetoka Ghana. Basi utapata ngozi nzuri, ngozi laini kama unavyoona hapo kwenye video, na pia utaifurahia na hautatamani tena kutumia kemikali yoyote ile au bidhaa zenye kemikali mbaya. Sawa eh? Okay, sifa nyingine ya shea butter kwenye mwili wetu, hatuongelee tu kuhusu uso au mwili, lakini pia mikono yetu hii ambayo tunatumia. Unajua kwamba tunafanya kazi kila siku, asubuhi mpaka usiku, kufanya kazi nyingi mbalimbali za mikono, si ndio? Kwa hiyo tunafanya kazi mbalimbali za mikono, mikono yetu inaanza kukomaa taratibu, inaota sugu, inafanya nini, unaona? Na ili uweze kupata mikono laini, basi ni unatakiwa at least kila siku uihudumie mikono yako kwa namna rahisi sana, sawa eh? Kwa mfano, labda jioni umemaliza kazi zako, chukua mikono yako iweke kwenye maji ya uvuguvugu kidogo, iloane. Ikishaloana, baada ya hapo unapaka shea butter. Shea butter pia inalainisha mikono yako kwa haraka sana. Unapokuwa unatumia shea butter, sahau kuwa na mikono migumu. Hata kama asubuhi umemaliza shughuli zako, unapaka shea butter vizuri mwilini mwako na mikononi mwako, unaondoka zako. Mikono mwenyewe utaisikia imekuwa milaini kama unavyoona hapo kwenye video. Unaisikia sasa milaini, unaona eh? Na jioni pia kabla hujalala labda umeoga mpaka shea butter mwilini, basi usahau pia kupaka shea butter kwenye mikono yako ili iendelee kuwa milaini. Kwa hiyo shea butter pia kwa wale wenye mikono migumu Inasaidia mikono kuwa miraini na utaipenda mikono yako tena, hata kama ilikuwa migumu vipi, taratibu itaanza kuwa miraini, hatimaye utaifurahia mikono yako. Kwa hiyo ndio sifa nyingine ya shea butter, mikono inakuwa ni miraini sana na yenye kuvutia. Sawa eh? Sifa nyingine ya shea butter mwilini ni kwamba inapambana na michirizi. Watu wengi sana unakuta michirizi inatokea kwenye miili yetu, sehemu mbalimbali ya mwili, mikononi, kwenye miguu, karibu na maziwa, sehemu mbalimbali za mwili michirizi inatokea kutokana na sababu mbalimbali, maybe kunenepa, kupanuka sana michirizi zinatokea, au kwa mnene ukakonda sana. Alafu pia labda baada ya kujifungua michirizi inatokea. Yaani vitu mbalimbali, yani kutokana na maisha ambayo tunaishi kila siku michirizi inatokea. Na watu wengi sana michirizi inawakera kwa sababu ngozi yao haikuwa vile, wanatamani warudie ngozi yao tena ya zamani. Kwa hiyo unapokuwa unapaka shea butter kwenye mwili wako, unakuwa unapambana na michirizi pia. Shea butter inasaidia sana kupambana na michirizi. Unataka kufanya ni kuchukua shea butter kama hivi mkononi, labda tuseme una michirizi tumboni, basi ili si ndio tumbo lako, unaweka hivi asubuhi na jioni, kisha unakuwa unapaka hivi kwa duara. Unapaka hivi kwa duara, ile michirizi inakuwa inaenda inafuata ile duara taratibu, hatimaye inasambaa inaisha. Kwa hiyo unapaka kwa duara hivi, kisha unasambaza pale at least kwa dakika 5 tu, na haraka dakika 5 mpaka 10. Endelea tu kujimasaji kwa duara, upande huo huo ambao unaelekea upake huo huo kila siku. So leo unapaka hivi, kesho unapaka hivi, hapana. Kama ni hivi ni hivi tu, basi utapaka hivi kwa duara kwa muda hata dakika 5. Baada ya hapo basi unakuwa umemaliza. Umeona eh? Baada ya wiki 2 hivi utakuwa ushaona matokeo mazuri tu endapo utazingatia kupaka kila siku asubuhi na jioni na kwenda kwa duara ambayo inatakiwa. Kwa hiyo shea butter inapambana sana na michirizi kwenye miili ya binadamu. Okay, basi sifa ya mwisho kabisa ya shea butter ni kwamba inakupa rangi moja na mng'ao wa asili. Kuna wale watu ambao mnapenda kung'aa kwa kutumia kemikali, yani hauna asili labda ya kuwa na rangi fulani, labda wewe sio mweupe sana. Kwa hiyo unatumia kemikali fulani ili kuwa mweupe zaidi, kung'aa zaidi, unaona eh? Lakini kuna wale watu ambao kwa mfano wewe tu ni mweupe tu wa kawaida, sema kutokana na shughuli mbalimbali, ule weupe wako unafifia, jua inakupiga kila siku, unaanza kuwa mweusi mweusi fulani, yani weupe wako unakuwa unafifia, si unaona eh? Unapoanza kutumia shea butter basi ile rangi yako itaanza kurudi, ule weupe wako wa asili ule utaanza kurudi. Na kama ni mweusi basi ule weusi wako wa asili ule mzuri utaanza kurudi. Cha msingi tu utakuwa na rangi fulani hivi nzuri mwili mzima, unaona eh? Bila kutumia kemikali yote ile mbaya. Kwa hiyo shea butter ni nzuri sana sana sana, na make sure unatumia kila siku asubuhi na jioni unavyokuwa umeoga. Kwa hiyo kama unapenda kutumia kemikali basi acha, jaribu tumia shea butter, utapata tu matokeo mazuri na rangi yako hiyo hiyo ambayo ulionayo itakuwa ni nzuri sana. Hautojichubua wala bali utapata rangi yako ya asili ambayo umezaliwa nayo. Sema tu itakuwa ni nzuri zaidi, unaona eh? Itakuwa ni rangi moja mwili mzima. Mpaka hapo na imani tumeelewana. Okay, kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani mmeipenda, na imani mmefurahia, na imani wote tutahamia kwenye urembo asilia. Taratibu tunahamia kwenye urembo asilia, iwe nywele iwe ngozi, sawa eh? Na urembo asilia ndio vitu kama hivyo hapo shea butter kutumia mwilini ni vizuri sana sana na vina matokeo mazuri. Kwa hiyo kama umependa video hii, basi kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe na pia uweze kushare kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, waweze kujifunza faida za kutumia shea butter kwenye ngozi zao, kwani ina faida kubwa sana na kama nilivyoelezea hapo nyuma. Na wewe pia ambao umetazama video hii, basi njoo kwenye urembo asilia, maana kumenoga, na uendelee pia kutumia nini shea butter kwenye ngozi yako. Na kwa wale ambao mnahitaji shea butter, mikoa yote tunatuma na namba zipo hapo chini kwenye description box ya video hii. Karibuni sana, bye, mpaka siku nyingine.